Karibu ingia. He, we Mpemba, umefata nini hapa? Maua, unahisi mimi nitafata nini kwako zaidi ya mtoto wangu? Namtaka mtoto wangu niondoke. Usinitolee mimacho, hujanielewa. Narudia tena, namtaka mtoto wangu niondoke. Hivi mwanaume una akili? Umevurugwa wewe. Yaani mtoto amekuja jana tu, hata siku hajamaliza. Leo unataka umchukue umpeleke wapi? Maua, sijafuata ugomvi hapa nyumbani kwako. Narudia tena kwa amani. Nimemfuata mtoto wangu. Kesho na safari inaenda Dar. Kwa hiyo siwezi kuondoka hapa hadi nimpate mtoto wangu. Wewe Kibwengo, naomba unisikilize kwa makini. Mtoto wangu mimi hawezi kwenda Dar es Salaam, na nikwambie tu, hapa hamna mtoto, hutoki na mtoto hapa. Maua, nahisi wewe hunijui vizuri. Hunijui vizuri weye. Mie nasemaje? Hapa siondoki. Siondoki, sipigi hatua hata moja hadi nimpate mtoto wangu. Sasa unasema hutoki kwenye nyumba ya watu. Ushawahi kuitiwa mwizi wewe? Unataka nikuitie mwizi uje upondwe hapa ufe? Mie siogopi. We nitie mwizi. Nitie mwizi tu, mie siogopi. Lakini nakwambiaje? Mie hapa siondoki bila mtoto wangu. Siondoki hapa. Haki ya dona shahidi mlenda. Mie hapa siondoki. Wewe, naongea mara ya mwisho. Naomba utoke kwenye hii nyumba. Kuondoka hapa mie sio shida, naondoka. Nipatie mtoto wangu niondoke. Nimekwambia hapa hamna mtoto, sina mtoto wako mimi. Jamani mwizi, ngoja nikuitie mwizi ili uje upondwe ufe kwa sababu hutaki kunisikia. Wacha nifie hapa hapa sebuleni kwako. Lakini mie nakwambiaje, sitoki hapa bila mtoto wangu. Sikiliza wewe, mtoto nimempeleka kwa bibi yake Bi Saada, nenda kamchukue huko. Mimi sitaki vurugu hapa. Mkuu, Maua anataka kuungana nasi kwenye hiki chama. Hey, anaruhusiwa, lakini anatakiwa afahamu kwamba chama hiki kina masharti magumu. Lazima awe tayari kwa lolote lile. We mwenyewe unajua, huwa hatuhitaji vijana wasumbufu sisi. Mkuu, Maua mwenyewe kasema yupo tayari kwa lolote lile. Sawa, mruhusu aje tumwapishe. Karibu sana mwanangu. Asante sana mama. Mimi nimekuja kumchukua mjukuu wako kwa sababu unahama naenda Dar es Salaam, nikaona si vyema kumwacha huku, ni bora niende naye. Mjukuu yupi? Mbona sikuelewi? Mtoto wangu mimi nimeenda kule kwa Maua kaniambia kamleta huku, ndo nimekuja kumchukua. Hivi huyu Maua ana akili kweli? Mbona hapa hajaleta mtoto? Hajaleta mtoto hapa Maua. Halala. Sasa mtoto wangu kampeleka wapi? Jitahidi kesho mapema uwe umefika hapa, maana kesho ndio siku maalumu ya kumwaga damu, kafara ya mtoto ambao umemleta jana. Sawa mkuu, mimi nitawahi mapema kama ulivyotaka. Vipi kuhusu mgeni ambaye anataka kujiunga? Utamleta siku yoyote baada ya kesho. Yaani huu mji siondoki mpaka nimpate mtoto wangu. Bora nikose kazi. Siondoki. Maua atanieleza vizuri kampeleka wapi mtoto wangu. Yule mtoto nimemzaa ukubwani, siwezi kumwacha apotee. Anakumbuka shuka kumekucha. Mtoto nishampeleka kuzimu mimi, siwezi kumpa mtoto tena. Na bado yeye imebaki yeye nimpeleke kuzimu. Nataka niwapeleke kuzimu wote. Mimi ndo nitakuwa wiji wa makafara mwaka huu. Wewe umerudi tena hapa, umefuata nini? Maua, sitaki usumbufu. Mie sio mtoto mdogo. Namtaka mtoto wangu niondoke. Unanidanganya, mtoto umempeleka kwa Bi Saada. Kule hujampeleka. Yu wapi mtoto wangu? Nisikilize kwa makini wewe, mtoto hapa hayupo. Mimi mwenyewe sijui alipo. Kwa hiyo utapiga kelele sana, hautampata mtoto. Labda nikwambie tu, nikupe milioni 100 upeleke kiuno mbele kwa mbele.